La Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo tukisherekea Dominika ya 27, Kanisa Takatifu linatualika tuweze kutafakari kuhusu imani yetu. Imani wakati wa shida, imani wakati wa furaha na tuzo ya imani. Na tukumbuke ya kwamba imani ni zawadi ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ijapokuwa sisi ni wakosefu, lakini kwa sababu ya huruma yake anatujalia zawadi hii takatifu. Misa hii leo tumeongozwa na First Years ambao wanashukuru Mungu kwa yale mengi ambayo anaendelea kuwajalia, wanaomba umoja na upendo kati yao. Pia they are praying that the ongoing strike may end, that they may resume class. So they pray for the school and the school chaplaincy, also for their individual needs and for the needs of their families. Pray for the country and also their leaders. For the intentions that we have not mentioned here, in personal or individual or maybe communal, we put them under the altar of the Lord, that it be a blessing to us. Today also we are celebrating on 5th of October, Saint Faustina. Faustina is the founding saint of the Chaplet of Divine Mercy. Let us pray that through Saint Maria Faustina Kowalska, God may continue to bless us, and through him we may find his favor. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha misa hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Atende mambo ya ajabu sana kuliko yote tunayostahili na yale yanayozitia hofu dhamiri zetu, na kutuongezea yale ambayo hutudhubutu kuomba. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.